Tuko katika viunga vya uwanja wa Kilombero ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Kenani Laban Kihongosi, akiwa anazungukia utekelezaji wa ilani ya chama ambao ziliahidiwa na Chama cha Mapinduzi katika kampeni zao, lakini pili anasikiliza kero za wananchi katika maeneo haya viunga vya Kilombero. Na hapa mbele yetu tunafahamu kwamba tuna maandalizi ya AFCON na kuna uwanja wa Samia Stadium ambao upo katika kata ya Olmoti, na hapa tuko na mwenezi bingwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Olmoti. Habari mheshimiwa?
Salama, habari za nzuri.
Kwema. Wanakufahamu kama nani boss?
Anafahamu kama jina maarufu sana Nabii, Lakini mwenezi wa kata hiyo ya Olmoti, tajiri wa AFCON.
Nabii. Tajiri wa AFCON. Nakubali sana mheshimiwa. Bana, tumeona mwendelezo wa ziara ya mheshimiwa mwenezi Kenani ikiwa ni kukagua utekelezaji wa ilani ya chama, lakini vile vile amekuwa akisikiliza kero za wananchi. Je, wewe kwa upande wako mheshimiwa, umeona ziara hii ina manufaa gani kwa wananchi wa manispaa ya jiji la Arusha na taifa kwa ujumla?
Naona ina manufaa makubwa kwa sababu sisi Arusha pia tuna changamoto nyingi, hususan tunakoelekea AFCON.
Ndio.
Tuna changamoto za barabara, barabara hazipitiki.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi ya mwenezi wa taifa kutembelea, tunaona ni fursa pia kufikisha ujumbe wetu kwake, ili pia aweze kuelekeza serikali kuwekeza nguvu katika barabara, kwa sababu kula AFCON hatuwezi kufanya AFCON ikiwa barabara ziko mbovu namna hii.
Ndio. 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 Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunategemea barabara zile ambazo zinatengenezwa kula AFCON ziweze kukamilika kwa wakati, lakini pia hali kadhalika wananchi kufidiwa kwa wakati, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea wananchi wanaopitiwa na zile barabara hawajafidiwa, na wengine wamechorewa boma zao lakini hawajafidiwa fedha, lakini wako tayari, hawajawahi kupingana na serikali.
Ndio. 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 Ndio.
Na wananchi wa kata ile ya Olmoti ambayo ndio AFCON yenyewe wanaishukuru serikali sana, lakini wanaipenda sana kwa sababu serikali ya Mama Samia imewakumbuka kwa miradi mingi kule Olmoti.
Ndio. Ndio.
Tunavyoongea hivi uwanja ule unagharimu karibu bilioni 335, lakini barabara pia inagharimu zaidi ya bilioni 81.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukijumlisha vyote Olmoti sisi tumenufaika zaidi ya bilioni 500 ya serikali.
Ndio.
Kiukweli ni upendeleo wa kipekee katika marais wote waliopita, hatujawahi kumpata rais aliyetupendelea sisi Olmoti kama Mama Samia.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo ni fursa ya kipekee sana Olmoti, tunamshukuru. Salamu zetu zimfikie mama huyu kwamba Mungu aendelee kumfunika na kumbariki kwa sababu kafanya kazi kubwa sana kwenye ile kata ya Olmoti.
Ndio. Ndio bana, huu ni mwenezi wa kata ya Olmoti wa Chama cha Mapinduzi, na bado tunashare naye story mbili tatu kupitia DMTV Tanzania, na bado tuna story naye mbili tatu katika ukurasa huo kwa page number 6. Bana mwenyekiti, tumekuwa na ishu ya ukatili wa kijinsia katika siku za usoni, imekuwa ikiripotiwa kwamba unakuta baba kumbaka mtoto, mama kumpiga baba, zote of course inakuwa ni ukatili wa kijinsia. Je, kwenye kata yako hilo limekaaje mheshimiwa?
Hilo kwenye kata yangu haipo, lakini nikemee kwamba ni kitendo cha ajabu.
Ndio.
Lakini pia niwase tu ndugu zangu wa Tanzania, baadhi ya viunga vingine wajaribu kumwamini Mungu, waelekeze imani zao kwa Mungu kuliko kuelekeza imani zao kwa washirikina.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yote hayo yanatengenezwa na mazingira ya ushirikina.
Ndio.
Watu sasa hivi wamekuwa wavivu wa kufanya kazi, wamekuwa nafikiri tu kuaminishwa na waganga wa kienyeji, kuelekezwa vitu ambavyo havifai, na wao wanajikuta wanafuata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nitoe tu rai, nitoe tu wito wangu kwa wananchi na kwa Watanzania kwa ujumla, waelekeze nguvu zao kumwamini Mungu, kumtegemea Mungu, kwa sababu kwa Mungu kila kitu yanawezekana.
Ndio. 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 Amina, amina. Mwenyekiti, swali la mwisho kutoka kwako. Kwa nadhani kule Olmoti tuna mtaji mkubwa sana wa vijana na tumeweza kuletewa fursa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, fursa ya uwanja, lakini kuna barabara ambazo zinapita. Je, tumejikita vipi kuhakikisha hao vijana wetu ambao wameingia kwenye makundi ya madawa ya kulevya na makundi mabaya kutokana na ukosefu wa kazi, tumejipanga vipi kuwatoa kule sasa kuweza kuwatengenezea chaneli ya ajira ikiwemo kwenye uwanja wa AFCON, kwenye barabara na sekta nyinginezo?
Kiukweli mimi nikiri kwamba kwenye kata yangu hakuna vijana wazembe.
Ndio.
Vijana wa Olmoti wanajua kupambana.
Ndio.
Kila mmoja sasa hivi kwenye ule uwanja unakuta wameingia umle, hata vijana wadogo wanaotahiriwa wote wameajiriwa kwenye ule uwanja.
Ndio. Ndio.
Wengine sasa hivi tunavyoongea wako barabarani pia wanashika bendera kuelekeza magari namna wanavyoweka matirio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kazi wanachapa, labda sijui kata zingine, lakini kwenye kata yangu tumepambana kuhakikisha vijana wanapata ajira ili pia kupunguza adha ya kula madawa kulevya, lakini pia na kuvuta bangi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika maadili yetu sisi kata Omoti tumetokana na kabila la Kimasai. Sisi kabila letu la Kimasai hatuamini sana kwenye vijana kujiingiza kwenye makundi mabovu.
makundi
Tunatamani vijana wachape kazi ili hatima zao baadaye watoto wasije wakakapiga mawe.
Bana mheshimiwa, safi sana, asante sana kwa time yako. Na hii hapa bana ilikuwa ni DMTV Tanzania. Kama bado hujajoin na sisi kupitia DMTV, tunawakaribisha sana kushare nasi kwenye all platform digital zote at DMTV Tanzania. Na huyu hapa alikuwa ni Cruz Dipak kutoka DMTV. Asante sana, asante sana mheshimiwa kwa time yako.
Nakushukuru sana.
Ase, karibu tena mheshimiwa.
Asante.
Asante.